Katika bid'a ambazo kwamba wamezizua, asema Sheikh Al-Allama Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah, wa min al-bid'a allati ahdathaha ba'd an-nas, na katika mambo ya kizushi ambayo kwamba watu wameyazua katika mwezi wa Shaaban, bid'atul ihtifal bi lailati nisfi min Shaaban, ni ule uzushi wa kusherekea siku ya 15, tarehe ya 15 ya mwezi wa Shaaban. Kuna baadhi ya watu hasa makhurafi, inapofika tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban wanaifanya siku hii ni Idi, wanasherekea, wanapika vyakula, wanacheza ngoma na kufanya ibada mbalimbali. Kwa hivyo Bin Baz rahimahullah asema jambo hili min albid'a allati ahdathaha ba'du an-nas, ni katika yale mambo ya kizushi ambayo kwamba wameyazua baadhi ya watu. Bid'atul ihtifal bi lailati nisfi min Shaaban, ule uzushi wa kusherekea tarehe 15 ya Shaaban, jambo hili ni la kizushi na mambo mengine mbalimbali ambayo kwamba wameyazua. Kadhalika endelea kusema rahimahullah, wa takhsisu yawmiha bisiyam, kadhalika pia vile vile kuhusisha mchana wa tarehe 15 ya Shaabani kwa kufunga. Jambo hili ni la kizushi. Hamna siamu ya tarehe 15 ya Shaaban. Mtu kufunga siku hii peke yake akiitakidi ni siku bora, jambo hili ni la kizushi. Asema rahimahullah, laysa ala dhalika dalilun yajuzu li'timadu alayhi, katika jambo kama hilo hamna dalili ya kutegemewa. Kwa hivyo hamna funga tarehe 15 ya Shaaban, kuhuisha usiku wake na kuhuisha mchana wake na kuifanya ni sikukuu na kupiga ngoma na kucheza na kuimba na kufanya ibada mbalimbali, jambo hili la kizushi. Pia sema Sheikhul Islam rahimahullah katika Al-Fatawa akielezea uzushi ambao kwamba unapatikana katika tarehe 15 ya Shaaban, asema wa amma sawm yaumi nisfi min Shaaban, ama kufunga tarehe 15 ya Shaaban mufradan, peke yake, kuihusisha siku hii na kuipekesha siku hii na siyam, jambo kama hili asema fala asla lahu, halina asili katika dini, bal huwa makruhun, bali ni jambo la haramu, ni jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamekataza, ni katika mambo ya kizushi, Muislamu afaa ajiepushe nayo, ajiweke nayo mbali. Kadhalika endelea kusema rahimahullah, katika siku kama hii watusna'u fihi al-at'ima, na kule kutengeza chakula siku kama hii tarehe 15 ya Shaaban, watudhharu fihi zina, na kule kudhihirisha mapambo katika siku kama hii. Mambo haya yote ni mambo ya kizushi. Huwa min almawasim almuhdatha almubtada allati la asla laha, ni katika mambo ya kizushi na ni misimu ya kizushi, ni idi ya kizushi ambayo kwamba haina asili katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tahadhari na uzushi ambao kwamba wafanywa katika tarehe 15 ya Shaaban. Ni mambo ya kizushi kuhuisha siku hii usiku wake kwa kuswali, kwa kufanya ibada mbalimbali, na mchana wake kufunga na kufanya mambo mbalimbali na kuvaa vizuri na kupika vyakula ndani yake, wakiitakidi siku hii ni siku bora. Mambo kama haya ni ya kizushi. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah asema laysa fi lailati nisfi min Shaaban, hamna dalili yote katika ile leila ya nisfi ya Shaaban, ule usiku wa nusu ya Shaaban, hadithun yuawwalu alayhi, hadithi ambayo kwamba yategemewa, wala fi fadliha, la katika fadhili zake, la katika fadhila ya nisfu Shaaban, wala fi naskhi al-ajali fiha fala taltafitu ilaiha, msiyazingatie mambo kama haya, ni mambo ya kizushi. Kwa hivyo ndugu Muislam, ni juu yako kufuata sunna za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na kujiweka mbali na mambo ya kizushi. Aliktisadu fi sunnatin khairun min alijtihad fi bid'a, kule kuwa kati kwa kati katika sunna na kujitahidi kufanya matendo katika sunna hata kama ni machache ni bora kuliko kule kujitahidi katika bid'a. Maana mambo ya bid'a ni mambo ambayo kwamba yanaregeshwa, Allah subhanahu wa ta'ala hayakubali. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Kwa hivyo ni juu ya kila mmoja katika Waislamu kujitahidi katika kule kuitafuta elimu, kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujiweka mbali na mambo ya kizushi yenye kufanywa ndani ya mwezi huu na nje ya mwezi huu. Kwa hivyo ni wajibu juu ya kila mmoja katika Uislamu.